Hamisa, hongera sana kwa hili.
Asante sana.
Okay, kwa mtu ambaye labda alikosa speech yako wakati tunazungumza hapo, sasa hivi anakuona kwenye interview, tunaomba utupe intro.
Kwanza kabisa naweza nikasema kilichojiri jioni hii ya leo na ni kwamba mimi Hamisa nimepata bahati, nimebahatika kwa balozi wa kampuni ya Hollantex Group, na kampuni hii ni kampuni ya vitenge, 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 vitenge.
Ndio.
Yes.
Okay. Unaliona kwa mchango wako wewe na Hollantex kushirikiana tutakuja kuipata vazi la taifa, maana kuna hilo swala la vazi la taifa limechukua muda mrefu. Wewe ni mtu ambaye unadili sana fashion, unajua kuvaa na unapendeza.
Kusema kweli kupata vazi la taifa si kitu rahisi, lakini wacha tupambane kwa sababu tupo katika tasnia hii, hatuwezi kujua the outcome, lakini tunategemea the best.
Yes.
Yes.
Yes. Kwa ubora wa Hollantex na masuala ya vitenge, kama mabinti wa sasa hivi kama wanaliacha na kama sasa hivi vitenge nitavaa siku ya shughuli, labda kwenye msiba au niko nyumbani napika. Kwa ubora wa bidhaa za Hollantex unawaambia nini labda mabinti ambao wanafikia bana vitenge kumbe bana ninatakiwa uvae sehemu yoyote ili kuwakilisha wewe?
Yaani kwanza vitenge, the moment ukinunua kitenge unaweza ukashona kitu chochote kile ambacho unaona kinakufaa. Kwa hiyo let's say kama umeenda kwenye fashion shows za Europe, za America, unaona jinsi gani watu wana embrace vitenge kuliko hata sisi wenyewe ambao tuko hapa. Kwa hiyo mimi ningesema kwamba jamani, mtu kama kupendeza unapendeza tu, lakini ukivaa kitenge, hususan kitenge cha Hollantex, unakuwa unapendeza zaidi.
Yes. Napendeza zaidi.
Yes.
Okay. Mavazi kwako Hamisa yana nafasi gani? Na naona nikiona picha zako Instagram unapendeza sana. Yanagharimu kama shilingi ngapi labda ukiwa unavaa hivi mavazi yako?
Siwezi kusema gharama na wala sidhani kama nimewahi kusema gharama za nguo zozote zile ambazo nimewahi kuvaa, lakini mimi ninachojua kitu kimoja kuhusu mavazi, mavazi ni unawapa watu nafasi ya kukutambua kabla wewe hujajitambulisha.
Yes. Yes.
Yes, na hichi ndio kitu ambacho mimi huwaga ninakiweka huko duniani, kwamba kabla hata mimi, hata kama sijafungua mdomo, hata kama sitofanya interview yoyote kwa mwaka mzima, lakini ukiniona tu mavazi yangu yanakuwa tayari yameshajielezea tosha kuhusu mimi.
Yes.
Yes, kwa hiyo na vitenge ni bei nzuri, kila mtu anajua vitenge bei yake, wanawake almost nadhani wote wanakuwa wanafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo kitenge sidhani kama mdada yote mrembo atashindwa kupendeza na Hollantex. Jamani, mtakuwa mmeniangusha balozi.
Yes. Kwa sasa hivi Hamisa Mobetto nataka utambulike kama nani? Mfanyabiashara, mwanamitindo, mwigizaji, msanii wa muziki, sababu ni talanta zako ambazo zote umezionyesha hizo.
Mimi nadhani ni mfanyabiashara wa mitindo. Yes.
Na ndo kitu ambacho kinakuingizia pesa zaidi na maana.
Na ndio kitu ambacho kinanitambulisha. Yaani mimi hata let's say nikiigiza, nikiimba, lakini kitu cha kwanza utachokiona kwangu mimi utaona ni mitindo.
Yes.
Yes.
Okay. Una maintain vipi ndoa kwa long distance relationship? Kwa sababu inakuwa changamoto kwa baadhi ya watu. Hamisa yuko Tanzania, Aziz Ki yuko Morocco, una maintain vipi? Au usiku uko Tanzania, mchana labda uko Morocco?
Kwanza kabisa hata wakati mume wangu alivyokuwa hapa Tanzania kabla hajaondoka, nilikuwa siko naye kila siku.
Yes.
Yes, kwa sababu mara nyingi alikuwa yuko kambini na hiyo ndio kazi yake.
Ndio.
Kwa hiyo hata wakati yuko hapa ilikuwa ni hivyo hivyo. Kilichobadilika tu sasa hivi ni kwamba inabidi nipande ndege. Yes, lakini kwa hiyo tunaonana sana, kila kitu kiko sawa. Yes.
Okay, mimi ni shuhuda wa kuna baadhi ya video Hamisa ushakuwa kama video queen na ulikuwa ukivalia kitenge na video ilienda viral sana, najua unaifahamu ni video gani. Labda uniambie tu wakati una participate na vazi ulikuwa umevaa lilikuwa linakupa wepesi gani wewe kama wewe?
Wepesi in which way? Yani ni kwenye quality ya nguo ama nini?
Vyote kwa ujumla.
Nakumbuka kwenye hiyo video ambayo naiongelea, mimi ndio kama nilisimamia almost kila kitu kwenye ubunifu, kwenye kutafuta watu wa kushona, ma stylist na kila kitu. So kila kitu kilikuwa chepesi naweza nikasema, kwa sababu nilikuwa nimelisimamia jambo mwenyewe. Yes, na vitenge si vizito. Unajua kuna wanawake wengi sana wanakuwa ambao hawajawahi kuvaa vitenge wanakuwa wanahisi labda ni kizito, lakini si kizito. Kama vitenge vyetu sisi ni pure cotton, 100 cotton, na Ikikaa kwenye mwili you feel very flexible.
Yes.
Yeah.
Okay. Kwa mtu ambaye anatazama hapa na kwa mtu ambaye anafuatilia wewe, labda akitaka kufahamu labda ndo mara ya kwanza kupokea dili la ubalozi wa vitenge.
Niliwahi kufanya kazi ya vitenge zamani. Yes, na sasa hivi niko. Yeah. Lakini mwanzo ile kazi ilikuwa brand influencer, sasa hivi officially balozi. Yeah, mwanzo it was just on terms of digital. Yeah.
Hamisa, naomba uniambie ukamilifu wa mwanamke upo kwenye nini? Kwa sababu kuna mitazamo tofauti. Mwingine anaamini mwanamke akamilike awe ameolewa, awe na watoto, awe na elimu, awe na kazi. Kwako wewe unaamini kwenye nini?
Hilo swali naomba niliache ndugu yangu. Sasa ukamilifu tena, tumwachie Muumba. Kwa sababu hakuna binadamu aliyokamilika. Yes.
Jamani, nikuulize hiyo.
Ukamilifu unatokana na walokuzunguka. I feel like kama mimi unanizunguka nitakuona tu umekamilika. Vitu vingine ni kudra za Mwenyezi Mungu. Yes. Yes.